Bwana Yesu asifiwe. Nani suluhisho? Ni injili gani inakuja kanisani kwako ambayo mchungaji wako ataihubiri ili kutoe kwenye hiyo shida, kwenye hiyo dhana? Itakujaje na itakutoaje? Ukitaka kuhakikisha hilo, muulize ndoto aliota mtoto wako usiku wa leo. Wazazi, jitahidini kuuliza watoto, leo umeota nini? Ufanye tathmini. Watoto wanasainiwa kuingia Freemason wakiwa bado na umri wa mwaka mmoja, miaka miwili, wanaingizwa kwenye system.
Nimeanza kumwona mwanangu usiku akilala anafanya sign za Freemason. Ya triangle afu anaweka na jicho moja hivi. Yaani anatuchukua watu wote. Lakini yuko usingizini kabisa amelala.
Kwa hiyo serikali, naomba mnisikilize vizuri. Kwa hiyo inapofika swala la kiroho, Mungu anapotufunulia maono yajayo juu ya taifa au juu ya watu wake au juu ya familia au juu ya watu wetu tulio nao, serikali inapaswa inyamaze kimya, tusikilize. Sisi ndio tuna mandate wakati huo, tunayo dhamana katika ulimwengu wa roho. Tumepewa amri na mamlaka ya kupewa kuona na kuzuia. Wachukua taarifa afu wanaziedit, wanabadilisha, wanakupa tu kona moja ka point ili wakukamate, wakwame. Yako mambo Mungu amenionyesha yanakuja kutokea kwa watoto wetu. Jeshi la polisi lijue, jeshi la kujenga taifa lijue, usalama wa taifa wajue, viongozi wakuu wa serikali, rais na watu wake na mabalozi wajue kwamba yuko Mungu anatawala na shetani yupo. Wasije wakajitoa akili kana kwamba wamejiumba wao. Huyu bafe au mae njiani, huyu uondoe mvutano katikati ya njia kuu ambaye ni Yesu. Maana wewe baa uendi kwenye makasino, uendi. Kwa hiyo vita vyako viko hapo hapo, viko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani suluhisho? Ni injili gani inakuja kanisani kwako ambayo mchungaji wako ataihubiri ili kutoe kwenye hiyo shida, kwenye hiyo dhana? Itakujaje na itakutoaje? Na ni nani utamwamini ili akufundishe ili ukubali kutoka kwenye hiyo hali? Ni nani? Wakati bafe yuko barabarani anauma visigino na amepewa uwezo wa kupiga visigino na watu wanaanguka chali, huo unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sieleweki, ngoja nikueleweshe. Sasa hivi tumefika wakati uzao wa mwanadamu unakuwa pamoja na uzao wa kuzimu, yani wa nyoka. Kwa hiyo una mtoto wa kike au wa kiume, nusu unamiliki wewe, nusu anamiliki shetani. Ukitaka kuhakikisha hilo, muulize ndoto aliota mtoto wako usiku wa leo. Wazazi, jitahidini kuuliza watoto, leo umeota nini? Ufanye tathmini. Bwana Yesu asifiwe. Watu wajue unachosema. Huyu mama anafunga mtoto, nitaka nije nimpe atoe ushuhuda hapa. Mama, funga mtoto haraka uje utoe ushuhuda hapa. Ziko shuhuda nyingi, sio mbali kwenye timu yangu ya wana maombi. Sio kwamba nahubiri mambo ya mbali. Hapa tuko hapa ndani. Watoto wanasainiwa kuingia Freemason wakiwa bado na umri wa mwaka mmoja, miaka miwili, wanaingizwa kwenye system. Njoo mama, unafikiri aina gani ya maombi tutaomba? Acha mama ashuhudie dakika mbili hivi niendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni kama wiki mbili zilizopita nimeanza kumwona mwanangu usiku akilala anafanya sign za Freemason. Anafanya hizi. Lakini yuko usingizini kabisa amelala. Sasa kuna siku nienda kanisani kwenye mkesha, nikamwachia mdogo wangu huyo hapa alale naye, naye kumbe akawa amemuona anafanya hizo sign. Kwa hiyo ile ikanitisha sana, nikaanza maombi. Kaanza kuomba, naomba, naomba, lakini kama vile napiga ukuta. Kwanza nikianza maombi, yeye anaamka, anaanza kunisumbua, ni huyu mtoto nabeba mgongoni.
Yaani nikianza maombi ananisumbua. Kwa hiyo nashindwa kufanya maombi vizuri. Lakini sasa nikamshirikisha mtumishi wa Mungu fulani yuko Mwanza, nikamweleza kwamba naomba unisaidie, mtoto wangu anafanya sehemu za Freemason, naomba nisaidie tufanye maombi kwa ajili yake. Ila tulipokuwa Mwenge pale ukumbi wa JKT, mtumishi akiwa akihubiri, baada ya kuhubiri, alivyomaliza kuhubiri tukaanza maombi. Ile siku moto ulishuka sana, yani kulikuwa na nguvu ya Mungu kubwa. Mtumishi wa Mungu akasema naona nguvu ya Mungu kubwa. Mtoto wangu akaanza kutembea, anafanya ile ya triangle afu anaweka na jicho moja hivi, yani anatuchukua watu wote, anapita anatuangalia hivi. Nikaona kama huyu mtoto kama Roho Mtakatifu ananiambia huyu mtoto kama anazimisha kitu, kuna kitu kama anakizimisha, nguvu fulani aizimishe. Anaenda kwa mtumishi anaangalia hivi na watu wote anaangalia hivi, anazunguka. Nilichanganyikiwa. Tukatoka pale, kumbe mama yangu alimuona, mama yangu naye yuko hapa, mdogo wangu, anko wake, wote tulimuona. Lakini watu wa Mungu walikuwa wamejaa roho, hawakuwa na habari kabisa. Kwa hiyo tulitoka pale usiku tuna hasira ya Bwana, tukasema mtoto haiwezekani. Tukaomba, tukawa tunaomba, tunaomba, tunaomba. Mtumishi wa Mungu Mwanza kule akanisaidia. Hatimaye ninavyokuambia juzi Ijumaa nikaanza maombi ya tatu kavu kwa ajili yake. Funga la kuomba tunasaidizana kule. Akanipigia simu mtumishi akaniambia na kuona wewe na watoto wako wote mko kaburini. Sasa hapa tunaendelea na maombi. Tulivyoanza maombi ya hiyo siku ya Ijumaa, mtoto akashikwa homa kali sana, moto kabisa. Niko kazini naambiwa mtoto ana joto kali, nikamwambia mpeni Panadol. Jumamosi nikapata hasira, nikasema siendi kazini, kakaa nyumbani. Lakini Ijumaa tulipokutana na mtumishi hapa, nikamshirikisha, nikamwambia mtumishi, mtoto wangu anafanya sign za Freemason, sio kitu cha kawaida, mtoto afanyaje hivi? Kwa nini asifanye vingine yote, afanye tu hivi na afanye hiyo tango na nini? Mtumishi akamwombea sana naye hiyo siku ya Ijumaa. Kile Jumamosi mimi nikasema hii leo siendi kazini, nakaa nyumbani namwombea mwanangu. Tulimuomba kuanzia asubuhi na yule mtumishi Mwanza nilimshirikisha na familia yote. Kufika saa 10 sikumpa Panadol wala sikumpa dawa yote wala sikumpeleka hospitali, ile homa ikawa imekata. Na hivi ninavyokuambia homa imekata na amechangamka, anaendelea vizuri na sijaona tena zile saini kuanzia ile Jumamosi mpaka hivi leo. Nashukuru sana Bwana Yesu. Nashukuru sana maombi ya mtumishi. Nilikuwa sijamwambia kwamba maombi yake yamefanya kazi.
Ni Yesu. Sisi ni watumwa tusiokuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe. Umejifunza nini? Wakati tunaongea lile jambo letu, wangapi wanakumbuka jambo letu? Nikamwambia njooni pale Jumapili, msiache kuja, niwaambie jambo letu, kwa sababu siwezi kuongea kwenye vyombo vya habari. Mungu alinionyesha hicho kitu. Na kuna kampeni inakwenda kwanza na inaanzia nchi za Afrika. Itapita sehemu nyingi mbalimbali. Mimi ni mhubiri wa Injili na tuna katiba yetu hii. Biblia ni katiba, inatambulika kisheria. Ukienda mahakamani, mahakama unaitambua hii, serikali inaitambua. Ndio maana kuna msahafu na Biblia. Kwa hiyo serikali, naomba mnisikilize vizuri, msije mkanikoti vibaya, ili mnielewe. Haya ni mambo ya kiroho, na kila mtawala na dini yake ana dhehebu yake. Kwa hiyo inapofika swala la kiroho, Mungu anapotufunulia maono yajayo juu ya taifa au juu ya watu wake au juu ya familia au juu ya watu wetu tulio nao, serikali inapaswa inyamaze kimya, tusikilize. Sisi ndio tuna mandate wakati huo, tunayo dhamana katika ulimwengu wa roho. Tumepewa amri na mamlaka ya kupewa kuona na kuzuia. Kwa hiyo wale ambao serikali huwa inawaandaa wachukua taarifa afu wanaziedit, wanabadilisha, wanakupa tu kona moja ka point ili wakukamate, wakwame. Sikieni content yangu nzima naizungumza. Hili ni jambo la kiroho. Yako mambo Mungu amenionyesha yanakuja kutokea kwa watoto wetu. Nikawaambia jambo letu wale wana maombi, tuanze kuomba mkakati, lakini hata mimi mwenyewe sikuwa sijui tunaombaje. Mifumo itakuja, hata viongozi watawala wa nchi hawatajua. Baba aliyeko nyumbani hatajua.
Wala mwalimu mkuu shuleni hatajua, wala dokta hatajua. Ni swala la kiroho. Kampeni itaingia makanisani, itaingia mashuleni, kuhakikisha watoto wote wanasalimu amri kwenye Illuminati na Freemason, na wanakuwa kwenye makafala huko, na watumishi watapokea hiyo misaada ya fedha bila kujua, wakiuza makanisa yao watapewa mamilioni ya fedha, watapitisha mpango mkakati, watakuwa wanaguswa mabinti na vijana. Mabinti wote hawatataka kuolewa, wanatamani kuwa mashoga, na vijana wote wa kiume watatamani kulawitiwa tu, hata kama ni katoto kenyewe automatic. Ni watumishi wangapi wanaojitoa kushughulikia shule za boarding, kupeleka maombi na mafundisho kwenye shule za boarding waliko watoto wetu? Maana huu mpango unapita huko shule za boarding, mahospitalini na makanisani. Ndio maana nimeanza kutoa angalizo kwa serikali ijue tunapofika mambo ya kiroho, jeshi la polisi lijue, jeshi la kujenga taifa lijue, usalama wa taifa wajue, viongozi wakuu wa serikali, rais na watu wake na mabalozi wajue kwamba yuko Mungu anatawala na shetani yupo. Wasije wakajitoa akili kana kwamba wamejiumba wao. Sikiliza niongee maneno ya Mungu aliye hai. Hakuna mtu aliyejiweka duniani kujileta, hayupo. Mungu akikuteua ukiwa kiongozi wa taifa, ukiwa rais au waziri, sikiliza, ujue Mungu ndiye amekupa hiyo nafasi, na kuna watumishi wake amewaweka katika hiyo nchi ili wakusaidie wewe kuongoza taifa kiroho. Lakini utaliongoza kimwili, lakini kiroho kuna nguvu, by force by power inakupeleka. Kwa hiyo hatuwezi kukubali taifa liangamie, vizazi viangamie. Huyo mtoto mdogo, angalia anachokifanya. Kwa nini apambane na nguvu ya Mungu kama ni yeye, kama si pepo hilo? Maana hizo ni kamera ina capture. Kuna watu inawachukua ambao hawana alama ya damu ya Yesu. Anapopitisha namna hii, maana yake anapiga picha. Wale wasio na damu ya Yesu ni wachukue, ni wanunue hapa. Na yeye hajui, anatumiwa. Ninazungumza jinsi ya kushughulika na bafe barabarani anayevuta ili amuume kisigino. Mabinti zetu wanaumwa usiku, njoka bafe anawategea wamelala, anawagonga kwenye moyo, wanalipuka tamaa ya mapenzi tu, bado wadogo, nyoka amewagonga. Amuonapo mtu amuume. Sasa hiyo nguvu ya mvutano, na Yesu yupo. Yesu akasema, tazama mkuu wa ulimwengu yuaja kwangu, lakini hana kitu, lakini anakuja. Kwa huwezi kuzuia kuja ujio wake, ila ni mpango wewe ambao unapaswa umjue Mungu na ujipange kuondoa huo mvutano. Sasa kuna aina ya maombi ukiyaomba yanamvuta shetani aweke makao kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tukaja na ajenda ya maombi ya kimkakati. Mfano, ngoja nikwambie, maombi ya kujihami. Maombi ya kujihami, ukiwa hujui nguvu unayopambana nayo ili ujihami, maana yake utawezaje kujihami bila kujua silaha inayokuja kupigana na wewe? Unajihami vipi? Kwa sababu lazima ujue kwamba adui atatumia mabomu ya angani. Kwa hiyo mimi nialipue yakiwa bado hajalipuka, ndio unajihami. Utajihami vipi? Sasa shetani akiona unajihami alafu una akili, tayari ameshaingia kwenye uzao. Wewe unajihami huku nje, yeye ameshaingia tayari ndani. Wangapi wanajua njia za nyoka anavyoingia? Unashangaa tu yumo ndani nyoka. Ameingia saa ngapi? Yuko uvunguni, yuko kwenye mtungi wa maji, yuko kwenye ndoo ya maji, yuko kwenye unga, yuko kwenye begi la nguo. Wakati anaingia hakujua. Sasa hapa Nataka nikuonyeshe kipande kimoja ambacho tunapaswa kukijua. Ndio nikazungumza swala jana, juzi nikazungumza swala la maombi ya upatanisho. Alafu leo nimezungumza juu ya yale mambo matatu ambayo Mungu alipoona kwamba mbingu itamzuilia na nchi itamzuilia kwenye kazi zake, na mwanadamu yupo, maana uzao wa mwanadamu unashughulikiwa na mbingu, unashughulikiwa na ardhi, na hivi vitatu vyote vinazaa. Mungu akaona hivi vitanisumbua, ndio Mungu akaenda Isaya 66. Tumetoka kwenye hilo somo leo. Akasema mbingu ni kiti changu cha enzi. Maana yake nini? Mbingu isinisumbue, kwa sababu mbingu ni kiti changu. Kwa hiyo maana Mungu alipokuwa akitaka kufanya jambo juu ya watu wake, anakuta mbingu imepokea agano. Mfano, agano la upinde wa mvua angani, ni mbingu imepokea hiyo amri. Sasa Mungu anapotaka kuachilia maamuzi kutokana na maovu yanayofanyika duniani, anakuta mbingu inamwambia hakuna kuwaua watu kwa mvua. Juu ya ardhi, pengine watu wangelima kabisa wakakosa chochote, anakuta ardhi inamwambia Mungu, hawa watu ulioweka wakae juu ya hiyo, basi panua uso wako ardhi, panua tumbo lako uwameze. Ardhi inamwambia hapana, siwezi kuwameza. Kwa nini? Uliweka hukumu kwamba hawa watu utawahukumu jehanamu siku ya mwisho. Kwa hiyo ardhi inakataa. Sasa Mungu anapotaka kutembea kwa nguvu ili ajifunue kama Mungu, maana ili Mungu ajifunue kama Mungu lazima apige. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kwa Farao ili ajijulishe Mungu, akapiga vyura, akapiga chawa, akapiga si mende, si kunguni, mapigo, akapasua bahari, akawameza mle. Ndio Farao apate kujua. Haya, wewe unapataje kujua kwamba Mungu anaishi na Mungu yupo? Ndio ile Isaya 66. Mungu ndani ya umbo la Yesu Kristo kama mwanae akasema mbingu ni kiti changu cha enzi. Maana yake msinizuilie vikao vyenu hivi vya mbinguni, mnanizuia kufanya kazi. Nchi ni mahali pangu, dunia ni mahali pa kuweka miguu. Mtanijengea nyumba namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika niambieni ni wapi? Alikuwa anaziambia mbingu na ardhi ili zisimzuilie kimkataba, maana mkataba umeshasainiwa. Ndipo akaja. Alipokuja akasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, ili sasa aondoe haya mauzao ya ardhi na haya mauzao ya nchi, mauzao ya mbingu ambayo yatamzalia vitu asivyovitaka. Maana mbingu yake huyo mtu asiyetii neno la Bwana au asiyemjua Mungu itakuwa shaba na ardhi yake itakuwa chuma. Mungu akasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, aliyetubu, aliyepondeka, atetemekae alisikiapo neno langu. Maana yake ukienda ile Mathayo sura ile ya 13, Yesu alipozungumzia mwanzi, habari ya mwanzi na utambi, kwamba ni 13 au 15 Mathayo, sina muda wa kufunua hapo, lakini ukikosa hilo andiko hapo 13 utaenda 15. Linazungumzia kwamba mwanzi uliopondeka hautavunjika, na utambi utoao moshi, sio uwakao moto, utambi utoao moshi hata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hicho ndicho kiwango cha wana wa Mungu wanavyotakiwa kuwa. Maana yake usiwe na ugomvi wala usiwe na uadui. Hii vita huwezi kuishinda. Huwezi kuishinda kwa namna hii. Nayosema hii, huwezi kuishinda. Yaani maombi yapigwe, akanyagwe, avunjwe, hutapambana nayo. Maana yamewekwa kwenye kanuni hiyo. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, ambaye akilazimishwa mwendo wa maili moja, nenda naye mbili. Akupigae shavu la kushoto, mgeuzie na la kulia. Tukiingia kwenye hilo eneo, ndipo tutaweza kumzuia hii vita ya nguvu ya mvutano wa huyu bafe barabarani. Maana huyu nyoka naye amejihami barabarani kwamba hao jamaa wanapita na farasi, na farasi zao zina nguvu, na farasi ujue ya kwamba ina kiatu. Ikikanyaga kichwa cha nyoka, nyoka kama amekaa vibaya anakufa. Maana zinakuwa katika speed. Kwa naye anajihami. Nasema subiri tu. Sio wana maombi ya kutungua, wana maombi ya kushambulia, lakini hawana unyenyekevu, hawana msamaha, hawana roho iliyopondeka. Nitawavizia, subiri tu. Ndio hiyo. Kwa hiyo tunaingia wakati ambao Yesu mwenyewe awe ndani ya mtu kama alivyo. Ukifanywa hivi sawa, nini ni sawa, Wala usimkatae. Nimekuwa nikiongea na wamama, usimkatae mwanaume ambaye hajaokoka, usimkatae. Oh, ni Muislamu, unajua ananizuia kuomba. Ondoa vita. Ondoa hiyo vita kwenye familia yako. Usimbague mtu, unajiletea vita mwenyewe ambayo haipo. Kama hiyo inakushinda utawezaje? Kwa sababu vita ya mwanaume mwenye kiburi ni kumtii mpaka unakaa unamnyonya miguu yake. Ni nani mwanaume atakayekupiga umemlamba vidole? Nikamwambia hakuna mwanaume mkorofi. Na wachungaji wanaotulea na maaskofu wanaotulea wametufundisha tabia mbaya. Ule ulikuwa ni ushauri wa Paulo kwamba ikiwa wewe unaamini na una mume asiyeamini, kama hataki kukaa na wewe basi ondoka. Wewe usiondoke. Maana ametoa option pale Paulo pale ile 1:7 ile Korinto, ametoa ushauri kwamba nani ajuae kama mmoja utakaswa kwa mwenzie. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tii mpaka mwisho. Ile Yesu aliyosema saa ipo nayo saa aje, ilikuwa ni unabii ambao wamwabuduo Baba halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Ni wakati ambao usishindane na mwili, maana mwili utamani kushindana na roho, na hivi vimepingana, utaweza hiyo vita ya mwili. Ni mpaka uwe kama mwanzi na kama utambi, uondoe vita malangoni kwako. Ishi na watoto wako wa kiume na wa kike kama mafriend, kama marafiki. Ondoa migongano isiyokuwa na maana, kwa sababu utaleta vita, utakasirika wakati vita iliyoko juu yako ni kubwa kuliko watoto wako. Kwa hiyo utajikuta muda mwingi unashindana na mume wako ni muda ambao wewe ulipaswa Mungu akujulishe siri za dunia zilizoko katika ulimwengu wa roho. Wewe ndio unahangaika kutumiana ma message na mnachati na mume wako, mnatukanana kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 8 usiku. Hapo mmetukana kwenye message, mmeshashindana. Ya nini? Ya nini? Ile neno ambalo lilizungumzwa kwamba ninyi msiende kwao kwa mataifa na mataifa wasioe kwao, lilikuja, unajua lilikuja kukomea wapi? Lilikomea pale kwenye lile agano la damu. Yesu akasema akawanunua watu wote, akawafanya mataifa yote na makabila yote kuwa mafalme na makuhani. Nani ajuae kwamba wewe ni mke wa shehe, huyo shehe atakuwa mchungaji kesho? Nani anayejua? Mvumilie tu huyo shehe. Nani anajua kama shehe atakuja kuwa mchungaji? Nani alijua kama Paulo ataokoka na atakuwa mhubiri wa Injili? Na nimewaambia pale hapo tu Ngoma asubuhi kwamba mke wa Paulo alikuwa anapokea fedha ambazo Paulo anapewa posho kwenda kuua Wakristo. Alafu akishapewa ile mikoba anapeleka kwa mke wake, mke wake anaitunza. Watu wanamfuata, mama fulani, hivi unaona ruhusu huyu mtu afe, atakufa mpaka lini? Ataua watu mpaka lini? Na nyie mwachage tabia yenu. Mwanamke anaendelea kuchukua ile fedha. Bwana Yesu asifiwe. Siku Paulo amemjua Yesu, akasema Bwana niwe towashi wa kufanywa. Familia yake akaiacha huko. Ikage huko, mimi nimtumikie Yesu, nipate hasara kwa ajili ya vitu vyote. Haya, wale waliokuwa na mhukumu Paulo kwamba afai. Ni wamama wangapi wamekorofisha waume zao kwa ugomvi usiokuwa na maana? Alafu vita iliyopo leo na mkakati na maisha magumu unayoyapitia hayana sababu yapitie. Kumbe kanuni ilikuwa ni wewe kuwa mwanzi uliopondeka na utambi ufukutao moshi. Usio unawaka taa, utambi unawaka taa utateketea. Utambi unawaka moto unateketea. Unatakiwa uwe utambi unaotoka moshi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto mnisamee, mmezaliwa kwenye hivyo vitanda na wazazi wenu, mmekuwa mpaka mmepewa vyumba vyenu. Mnisamee. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Mwambiage wa mama zenu, mama acheni ukorofi ukae na baba muda mrefu. Mwambie watoto wenu, wazazi wenu, watoto mwambieni, mama nawe acha ukorofi ili ukae na baba muda mrefu. Kama mume mmoja amekushinda, umeshindwa kumlea ili akae na wewe mpaka huko siku zote, utawezaje kuwahubiri, kuwalea watu? Unataka uwafungue kwenye vifungo vyao, na yeye anataka wokovu. Huyo baba mkorofi, huyo mkorofi ambao ukitoka hapo umechelewa na kupiga, utafanyaje? Sasa hii vita Kuzungumziwa katika maandiko haina hata chembe kidogo. Ndio sisi leo tumepeleka pale kwenye njia kuu alipo yule bafe. Hiyo vita baba na mama wanashindana, mtoto na mama anashindana. Hiyo vita kwenye habari ya ufalme haikogo. Kwa sababu sioni mkakati wa vita ya Paulo na mkewe, nani Petro na mke wake, haipo. Huyu bafe au mae njiani, huyu uondoe mvutano katikati ya njia kuu ambaye ni Yesu. Kwenye hiyo 49 Mwanzo, huo mstari tuliousoma hapo, Dan yuko katikati ya Israeli. Ndio maana leo vita vyetu ni kwenye maeneo matatu: ofisini, nyumbani kwa mume au kwa mke, na kanisani. Nionyesheni vita nyingine iko wapi? Nionyeshe. Taangalia vita. Eneo la kwanza la vita ni ofisini, maana anashinda ofisini. Eneo la pili nyumbani, nikirudi kwa mume wangu hanielewi. Eneo la tatu kanisani, kwa mchungaji wangu. Tuna vita maeneo hayo. Maeneo mengine ya vita yako wapi? Maana we baa uendi, kwenye makasino uendi. Kwa hiyo vita vyako viko hapo hapo, viko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.